Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome, tunaendelea sasa. Twende tukasome Luka sura ya 14 mstari wa 34 mpaka 35. Luka 14 mstari wa 34 na 35. Neno la Mungu linasema hivi: chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika itiwe nini ikolee? Haifai nchi wala jaa, watu huitupa nje. Mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tayari tukawa tumeona ya kwamba mimi na wewe tunatakiwa tuwe chumvi. Sasa ikiwa sisi tutakuwa tumeharibika, tutazama tunda gani ambayo ya kufaa katika dunia hii? Tutaleta mafanikio yapi ambayo yanaweza kaonekana katika ulimwengu huu ikiwa sisi tumeharibika? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo basi, wewe usipobadilishwa utabaki mtu wa kuzama poza kila siku. Wewe usipobadilishwa, ambaye ndiye chumvi, utazama poza kila siku itapo leo. Watu watakuona wa kawaida tu, na watakuona hauna msaada wowote katika maisha yao. Watakuona haufai katika jamii, watakuona hauna maana katika familia, kwa sababu umeharibika, kwa sababu inaonekana ni chumvi iliyoharibika, ambapo hata ukiweka kwenye mboga, mboga haiwezi kuwa na ladha inayotakiwa, haiwezi kuwa na ladha inayotakiwa. Lakini wewe ukiwa chumvi ambayo isiyoharibika, ninakuhakikishia kwamba chumvi hiyo ikitiwa kwenye mboga itakuwa na ladha nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa na ladha nzuri. Nadhani wanaweza wakaelewa kwenye wale watu ambao walishawahi kutana na chumvi iliyoharibika. Ukikutana na chumvi iliyoharibika, unaweza ukashangaa ladha yake, ladha kwenye mboga inakuwa tofauti. Inakuwa kama vile shavu, shavu, shavu. Kuna watu wanajua shavu nafikiri. Mimi nakumbuka nyumbani huko muda sana, maji yakiwa machafu sana, unaenda kununua shavu, unaiweka kwenye ile maji, unaipikicha. Afu baada ya muda mfupi ule uchafu unashuka chini, alafu juu yanakuwa maji meupe. Sasa yale maji hata ukianywa yanakuwa na chumvi chumvi hivi, ambayo haina ladha fulani, yani haina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani unaelewa. Kwa hiyo ndivyo watu watakavyokuwa wanakuona. Watakuwa na kutazama, wanahisi kichefuchefu. Wanakuangalia ukitokezea kwenye familia wanasema kimeo kimekuja. Ukitokezea kwenye kampuni wanasema msala umekuja. Kwa sababu gani? Haujabadilishwa. Ni chumvi iliyoharibika. Watu watakuwa na kukimbia, watakuwa na kaa mbali na wewe, kana kwamba uso wako una uchafu ambao hauvumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna watu wengi wako kwenye mazingira mazuri, lakini hawajageuzwa, hawajatengenezwa. Hivyo pamoja na mazingira mazuri waliopo bado watazama pooza. Kuna wewe mama una biashara nzuri, kuna wewe baba una kazi nzuri, yawezekana una kampuni yako, yawezekana una biashara yako nzuri, yawezekana una huduma nzuri, lakini kama hujabadilishwa ukatengenezwa ukawa chumvi ambayo isiyoharibika, ninakuhakikishia pamoja na biashara yako hiyo bado utazama poza, bado hautaona faida, bado hautaheshimika, bado utadharaulika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kubali Yesu atengeneze mazingira yako, na mchakato wa Yesu kutengeneza mazingira yako, mchakato wa Yesu kubadilisha mazingira yako, lazima kwanza akubadilishe wewe, akubadilishe kutoka kwenye chumvi inayoharibika na kukuweka kwenye chumvi isiyoharibika, ili uweze kuzaa matunda yaliyo mema, ili uweze kuzaa vitu vilivyo, ili uweze kuthaminiwa, ili uweze kupata heshima ambayo unastahili. Bwana Yesu.